Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kujenga uchumi shindani wa viwanda ili tuifikishe nchi yetu kuwa nchi ya kipato cha kati cha juu. Na azma hii ya uchumi wa viwanda imeelezwa vizuri kwenye mpango wa maendeleo wa taifa wa miaka 5, ambapo tuliazimia kwamba takribani 9% ya pato la taifa itokane na viwanda itakapofika mwaka 2025-26. Hivi sasa mchango wa viwanda ni 8.2% katika mwaka 2020-21. Lakini kwa upande wa ajira katika serikali tulijiwekea lengo la kufikia 13% ya ajira yote kwamba itokane na viwanda itakapofika mwaka 2025-26. Hivi sasa viwanda vinatoa ajira 6.7% peke yake. Mchango wa sekta ya viwanda katika mauzo nje ya nchi unakusudiwa ufikie 19% ikilinganishwa na 17.1% hivi sasa. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahishwa sana na kauli mbiu ya maonesho haya ya SIDO mwaka huu ambayo yanasema pamoja tujenge viwanda kwa uchumi na ajira endelevu. Na kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa sekta ya viwanda na hasa viwanda vidogo na vya kati katika kuchochea uzalishaji kwenye sekta mbalimbali za kiuchumi ili tuweze kukuza biashara ya ndani na nje na kuongeza ajira, na ndivyo tunavyoweza kuchangia na kuchagiza ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ni ukweli kuwa ili tuweze kujenga uchumi shindani ni lazima tuwekeze katika ujenzi wa viwanda ambavyo vinatumia malighafi zinazozalishwa hapa nchini, lakini pia kufanya uwekezaji kwenye sekta ambazo zinachangia upatikanaji wa viwanda skimu, ambao ni mpango wa kuwezesha wananchi kiuchumi ili wajasiriamali wadogo na wakati waweze kufikia wajasiriamali kuwa wajasiriamali wakubwa na kuwasaidia kupata elimu, ujuzi, taarifa, mtaji na kuibua wajasiriamali wabunifu, kuwalea na kuwakuza wengine. Lakini pamoja na jitihada hizo za kuwa na hiyo mifuko, bado kuna kazi ya kufanya kwa SIDO, na hasa kwanza kutangaza hizi fursa kwa wananchi na kuhakikisha mnailea na kuikuza mifuko hiyo ili iweze kukidhi mahitaji yaliyopo. Kwa napenda kuwaomba sana SIDO, ongezeni wigo wa vyanzo vya fedha ili kutunisha mfuko wa NEDF. Nimefurahishwa sana na taarifa kuwa SIDO mnashirikiana na CRDB Bank kutoa mikopo kwa viwanda vinavyochakata mazao na pia mfuko wa NSSF ambao mnatoa huduma mbalimbali za kuwezesha wajasiriamali wetu. Huu ni mfano mzuri na wa kuigwa. Kwa nataka niziombe taasisi za fedha kushiriki moja kwa moja kuunga mkono juhudi za serikali za kuongeza ajira na kupunguza umaskini kwa wananchi wetu. Ninaziomba taasisi nyingine za fedha zijitokeze na kuunga mkono juhudi za serikali katika kuwawezesha wajasiriamali wadogo. Ndugu zangu wa Kigoma na hapa Kasulu tulipo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninapokaribia kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwaelekeza Wizara ya Viwanda na Biashara na mwenyekiti wa bodi ya SIDO, mtumie balozi zetu nje ya nchi katika kupata teknolojia rafiki, mitaji na fursa ya kujifunza namna wenzetu walivyosimamia taasisi inayofanana na SIDO, pamoja na kutafuta masoko. Zipo nchi nyingi sana ambazo wameweza kutumia vizuri viwanda vidogo katika kukuza ajira na kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa uchumi. Ningependa tujifunze kutoka huko wenzetu wamewezaje.
Kwa mfano, nchi ya China, 90% ya viwanda vyake ni viwanda vidogo na vya kati ambavyo kwa wastani vinachangia 60% kwenye pato lao la taifa na 80% ya ajira. Kwa upande wa India, viwanda vidogo na vya kati vinachangia 95% ya pato la taifa na 45% ya mauzo nje. Kwa hiyo ni muhimu sana tujifunze na huko kwingine. Angalieni na nchi nyingine, mimi niliangalia chache tu. Na kwa upande wa balozi zetu, kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, ninawaelekeza wahakikishe kwamba utekelezaji wa diplomasia ya uchumi unalenga pia katika kukuza na kuendeleza viwanda vidogo na vya kati hapa nchini, na watoe kipaumbele katika mambo yafuatayo. Kwanza, kuvutia uwekezaji wa viwanda vidogo na vya kati. Watu waje wawekeze hapa kwetu pia katika viwanda vidogo na vya kati. Lakini pili, kuratibu upatikanaji wa teknolojia zinazofaa katika mazingira ya nchi yetu na masoko ya bidhaa za viwanda vidogo. Tatu, kuratibu upatikanaji wa mitaji kutoka kwenye mifuko au taasisi zinazofanya hivyo katika maeneo yenu ya ushawishi, kule ambapo mabalozi wanatuwakilisha, na hasa kwenye taasisi zinazotoa mikopo nafuu kwa taasisi ndogo ndogo hizi. Lakini SIDO muungane nao katika hili, na nyinyi msisubiri tu mabalozi tunaowaelekeza wafanye hivi, lakini na nyinyi muwasiliane na taasisi kama hizi. Mnaweza mkawatumia mabalozi ndio, lakini na nyinyi muhangaike. Nne, kuunganisha sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo na zile za nje ili muweze kubadilishana uzoefu na taarifa za masoko pamoja na kuziwezesha kuingia makubaliano ya ushirikiano katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na teknolojia na ubunifu. Lakini tano ni kuiunganisha sekta ya viwanda vidogo na biashara ndogo na taasisi zinazotoa elimu na kujenga uwezo kwa ajili ya SMEs zetu kuuza katika masoko ya kimataifa kwa kujua taratibu na kanuni zinazotumika katika hayo masoko. Ndugu wananchi na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa upande wa serikali napenda niwahakikishie kuwa tutaendelea kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili bidhaa zinazozalishwa na viwanda vidogo nchini ziweze kuwa na bei nafuu na kupanua soko lake ili kukuza viwanda vya ndani. Aidha, serikali ya awamu ya sita itaendelea kusimamia agizo la utengaji wa maeneo ya viwanda katika kila halmashauri ya wilaya ili kuongeza ufanisi wa viwanda vyetu kuzalisha katika mazingira bora. Serikali imeweka kipaumbele katika kutekeleza miradi ya kimkakati ya kuhakikisha kuwa tunakuwa na nishati ya uhakika, ikiwa ni pamoja na mradi wa bwawa la kufua umeme wa maji la Mwalimu Julius Nyerere Mto Rufiji, lakini pia mradi wa kuunganisha mikoa yote na gridi ya taifa na mradi wa kuvipatia vijiji vyote umeme itakapofika mwaka 2025. Ndugu zangu wa Kigoma na Watanzania kwa ujumla, ahadi hizi za serikali ya awamu ya sita ni thabiti, ziko pale pale na tutazitekeleza kwa nguvu zote. Kwa nataka nirudie tena yale niliyosema wakati nilipotembelea mkoa wetu wa Kigoma. Nataka nirudie tena. TANESCO, meneja wa TANESCO mkoa yupo? Hayupo? Upo eh? Sasa narudia kwa mara ya mwisho. Kilio cha Wanakasulu umekisikia? Kigoma ni hivyo hivyo, Buhigwe hivyo hivyo, Kibondo, Kakonko. Mkaze buti, tutafagia wote. Hatukuomba ridhaa ya wananchi wao kwenda kucheza cheza.
Kwa hiyo nitangulizie salamu kwa Tito, Mhandisi Tito, si unamjua?
Namjua Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Tangulizie salamu, mrekebishe hizi hitilafu haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu.
Na napenda nitumie hadhara hii kumtaka meneja mkuu wa TANESCO nchini Mhandisi Tito na waziri wake, japo ni waziri mpya, waziri wa nishati Mheshimiwa Makamba Januari, kufikia tarehe 15 Oktoba awe ameshakuja hapa kushughulikia hizi kero za TANESCO zisizoisha. Kakae tu kijana. Lakini pia napenda niwatumie nafasi hii kuwaagiza wakuu wote wa mikoa nchini kwa kutumia kamati za maendeleo za mikoa wajiwekee malengo ya kuongeza viwanda vidogo kila wilaya, na hasa viwanda vya kuchakata mazao ya kilimo na mazao yetu ya mifugo na uvuvi. Ninazitaka wizara za kilimo, viwanda na biashara, Wizara ya Elimu, Mheshimiwa Profesa Ndalichako huko hapo, na Wizara ya Fedha na Mipango kutoa kipaumbele kwa utafiti na maendeleo katika sekta hii muhimu ya viwanda vidogo. Sasa kabla